Furaha ya mwisho ya Young Africans ni kwenda robo fainali. Leo tumeshamaliza shughuli ya hapa na hatuwezi hapa kumaliza hapa tukawa tunachekacheka. Hapa kazi inahamia Dar es Salaam kwa sababu tuna wiki moja tu kwenda kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo viongozi wote tunaanza maandalizi, players wanaanza maandalizi, na naamini wanachama na mashabiki wa Young Africans wanaanza maandalizi. Hiyo itakuwa gusa achia, twende robo fainali sasa. Hiyo ndiyo siku ya kilele cha furaha kwa wanayanga, kwa maana kufikia yale malengo ambayo tumeyaweka kwenye CAF Champions League msimu huu, kurudi kwenye quarter final. Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya pili, tunafanya vizuri kwenye kundi letu baada ya mechi kupinduka. Sasa tuna mechi ya mwisho nyumbani, mechi muhimu kweli kweli kwa Young Africans kwenye group stage ambayo tumecheza. Kwa hiyo tunatoka hapa tumepata ushindi, jasho limetuvuja kweli kweli, lakini tuna mechi nyingine, dakika 90 nyingine za moto ambazo hizo hazina maneno yoyote zaidi ya kwenda kumsambaratisha Mwarabu mchana kweupe. Ni mechi ya kikatili, ni mechi ya roho mbaya, nakwambia akida hujawahi kuiona Young Africans ikihitaji mechi kama hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kwa nguvu kubwa, na naamini sasa wanayanga wote Tanzania wote, mikoani, Dar es Salaam wote tutakuja kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 18 kwenda kuimaliza mechi na kuimaliza group stage tukienda robo finali inshallah.